So one of the reasons that I have come today is to meet with government officials from your country.
Moja ya sababu ni iliyonifanya nije ni kukutana na viongozi wa serikali ya Tanzania.
We try to be good citizens in every country we live.
Tunajitahidi kuwa raia wema katika kila nchi ambayo tupo.
We feel that the strongest unit in our church and in society is the family.
Tunaamini kwamba familia ni kitu muhimu sana kwenye familia na pia kwenye nchi.
And we find that nearly every government that we go to are very pleased that we are promoting strength of families.
Tunatambua kwamba kila sehemu ambapo kanisa letu lipo, nchi hizo zinafurahi sana na uwepo wetu kwa sababu tunasisitiza uimara wa familia.
Our church is home-centered and church-supported.
Kanisa letu linaanzia uimara nyumbani, alafu inasaidiwa na mafundisho ya kanisani.
Parents have a responsibility to teach righteous principles in their home.
Wazazi wana jukumu la kuwafundisha watoto kuishi maisha yaliyo safi nyumbani.
And we support the righteous teachings in the home.
Na tunasaidia kufundisha mafundisho mema nyumbani.
Now, we're grateful that we have a government here
Tunashukuru tuna serikali hii ya Tanzania
that is tolerant of religion,
ambayo ni wavumilivu wa dini zote,
that promotes religious freedom,
ambao wanahubiri uhuru wa dini,
that allows religions to operate because they are such a vital part of the fabric of a community.
Serikali ambayo inaruhusu watu waabudu wanavyoona inafaa.
And for this, we express our deepest gratitude to your government officials.
Na ili tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya Tanzania.
And we will do all we can to be good members of your community.
Tutafanya kila tuwezalo ili tuwe wa raia wema wa nchi ya Tanzania.
Thank you.